Mbele ni kwamba viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza kutoka eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, wamemteua Alex Atingo wa ANC kuwania kiti cha ubunge eneo hilo. Wakizungumza baada ya kikao hicho, viongozi hao kutoka chama cha UDA walisema kuwa Alex Atingo wa ANC ndiye anayefaa katika kinyang'anyiro hicho. Nduati Eric na mengi zaidi.
Mvutano kati ya muungano wa Kenya Kwanza umeonekana wazi katika eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya wafuasi wa chama cha UDA kusema ya kwamba watamuunga mkono mgombea wa kiti hiki wa ANC. Wakizungumza baada ya kikao cha pamoja, waratibu wa UDA walimshutumu vikali Charles Tunga na ambaye amesimama na tikiti ya UDA wakidai ya kwamba hana mwelekeo unaofaa kuendeleza eneo hili.
Nimekuwa na huzuni mwingi mno nikikumbuka wakati tulikuwa hapa, tulikuwa tunalia kwa coordinator wetu ya kwamba nyumba yetu.
Akidai ya kwamba ameyatelekeza majukumu yake na ya kwamba hata hafanyi kampeni upande huo.
Na kitu ambacho kinafanya hatutaki kuandamana na Charles ni vile tumemsukuma kwa muda, tumemsukuma kwa muda. Hata Charles navyoongea hivi, Charles hana makao Lugari, anakaa Lurambi. Nadanganya?
Kwa upande wake, Charles Atingo amejitosa wazi na kusema yeye ndiyo kiongozi ambaye anafaa kupeleka eneo hilo mbele.
Washukuru kwa hili wazo la kusema tutashikana pamoja ili tusonge mbele, tuweze kuchukua hiki kiti cha Lugari, tupatie William Ruto soldiers enough katika National Assembly.
Kwa upande wake, Charles Tunga amesema ya kwamba amesimama kidete na chama cha UDA huku akidai ya kwamba yeye ndiye maarufu zaidi katika kinyang'anyiro hicho.
Mimi kama Charles Tunga nataka kuwajulisha ya kwamba niko timamu, niko imara, sina wasiwasi ya kwamba kiti ya Lugari tunaenda kudeliver kwa chama cha UDA.
Kariuki Nduati, Look Up TV.